الحمد لله رب العالمين.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Hakika waliosema Mola wetu ni Allah, kisha wakanyooka sawasawa katika njia, wakafuata maamrisho na kujiepusha na makatazo, hao huwateremkia malaika wakati wa mauti, washuka malaika wa rahma, kisha wawaambie alla takhafu wala tahzanu, msiogope huko mnakoelekea, usiwe na hofu. Jambo jipya, mtu yotoka katika maisha ya dunia aingia maisha mengine, kwa kwambia usiogope, wala tahzanu, wala msiwe na huzni na wale mliowaacha nyuma, msiwe na huzni wala msiwe na wasiwasi na wale mliowaacha nyuma. Kisha wawaambie wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, na nyinyi furahini kwa pepo mliokuwa mkiahidiwa. Kwa aanza pale kustarehe. Ndio nasema sio kila anayekufa kama nkufa ukafikiri da ukwisha. Kuna wengine aondoka kwenye dhiki za dunia na tabu na maradhi na balaa, aenda kustarehe katika kaburi lake. Lakini hili lahitaji amali, hili lahitaji Muislamu ajipinde katika kufanya amali njema, si kukaa tu ukaona ili jambo mtu yalipata tu hivi hivi. La, ili upate hizi rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa wewe na wewe jisumbue katika kufanya amali, sio kwa kuwa amali yako ndio itakuingiza peponi, la, ili upate rehma za Allah subhanahu wa ta'ala uingie peponi. Waqala ta'ala falawla idha balaghat alhulqum, yawaje basi itakapofika roho kwenye koo, ile roho inapotolewa ikifika kwenye koo hapo, Allah sema itakuwaje hali ya mtu katika hali kama hiyo? Wa antum hinaidhin tanzurun, na nyinyi wakati huo mnamtizama tu, mwatazama, hamna mnaloweza kufanya. Hata ufikia madaktari akaambiwa hapa, ainua mikono sema bwana mpigisheni shahada, hatuna tena uwezo wowote hapa, apige shahada tu ndio kilichobaki hapa, ndio mwisho wetu, hakuna mtu anaweza kufanya chochote. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, na sisi tuko karibu zaidi na yeye kuliko nyinyi, wala nyinyi hamuoni. Kuna malaika pale wamezunguka pale, ndio waali jambo la kumtoa roho, nyinyi hamuoni, yeye wawaona, yeye yule anayetolewa roho awaona, lakini nyinyi mmekaa pale hamuoni chochote. Falaula in kuntum ghayra madinin, na lau kuwa nyinyi hamumo katika mamlaka yangu, tarji'unaha in kuntum sadiqin, kwa nini hamuirudishi hiyo roho ikiwa nyinyi mnasema kweli? Hairudisheni hiyo roho. Si nyinyi mwajifanya wajuaji kweli kweli, mwaweza sio? Hayo roho iregesheni. Huyo sasa hiyo atolewa roho, rudisheni kama nyinyi wa kweli. Hamwezi. Yani kuna watu wanavyojiweka katika huu ulimwengu ni kama wao wako nje ya mamlaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, watakawafanye wanavyotaka wao katika huu ulimwengu. Lakini ukifika wakati huu sasa, ndio pale utatambua kuwa ufalme wote ni wa Allah subhanahu wa ta'ala. Regesha roho kama mwaweza, kusanyikeni nyote mumregeshe maisha kama mwaweza. Allah subhanahu wa ta'ala sema fa amma in kana min almuqarrabin, basi akiwa ni katika miongoni mwa wale waliokuwa karibu na Mola wake, daraja ya juu kabisa, waliokaribishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, farauhun wa raihanun wa jannatu na'im, basi ni raha na manukato mazuri na bustani zenye neema nyingi atazipata. Bimaana pale yotolewa roho aona makazi yake katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, harufu nzuri yaipata, nyie hamjui chochote, afurahikia yeye. Wa amma in kana min ashabi al-yamin fasalamun laka min ashabi ila akhir al-ayat.
Hizi aya zazungumzia namna anavyotolewa roho mwanadamu na ahwali zao. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في المؤمن إذا أجاب الملكين في قبره. Katika hadithi ndefu ya Al-Bara ibn Azib, hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa namna anavyotolewa roho mu'min na anavyotolewa roho kafir au munafiq. Hadithi ndefu, ukiitaka kwa urefu wake rejea katika kitabu Ahkamul Janaizi wa Bid'aha li Sheikh Al-Albani rahimahullah. Amezikusanya zile riwaya zote akazikusanya katika sehemu moja. Hadithi ndefu, lakini ndani yake utapata faida nyingi sana. Itakujibizia maswali mengi ambayo pengine labda yako kichwani katika suala la namna mtu anavyotolewa roho. Sasa akimzungumzia yule mu'min, na hapa sikutolewa roho, azungumza mpaka kwenye kaburi atakapowekwa, ile maswali atakayoulizwa, namna atakavyojibu mpaka mwisho. Sasa yule mu'min yule atakapoulizwa maswali yale tuliyoyataja jana, man rabbuka, ma dinuka, man nabiyuka, atayajibu vizuri sana. Yunadi munadi minas sama, atanadi mwenye kunadi juu kutoka mbinguni, an sadaqa abdi, amesema kweli mja wangu. Faafrishuhu min aljanna, basi mtandikieni katika matandiko ya pepo akiwa kaburini kwake. Wa albisuhu min aljanna, na mumvishe katika mavazi ya peponi. Waftahu lahu baban ila aljanna, na mfungulieni mlango unaoelekea peponi, aione pepo, apate ile harufu yake nzuri akiwa kaburini. Qala fayatihi min rawhiha wa tibiha, ule upepo mzuri ule unaonukia manukato wa peponi utakuwa umfikia akiwa wapi? Akiwa kaburini. Na hili ukisoma katika tarehe utakuta pia kuna baadhi ya nyakati Allah subhanahu wa ta'ala hujaalia watu wakahisi jambo hili hissan, kama ilivyotokea kwa Imam Al-Bukhari rahimahullah ta'ala, kuwa walipomzika Imam Bukhari ikawa takriban mwezi mzima yafika harufu nzuri katika ile sehemu ya mitaa waliokuwa wakiishi, na anayekuja pale ahisi ile harufu nzuri. Lakini hili pia nataka nitahadharishe jambo, msije mkadanganywa na makhawarij wanaokwenda zile jihadi feki zile, kisha wakiuawa jamaa zao waje kujaza miski pale, kisha mtu akija, oh, kwanukia harufu nzuri, kumbe warongo. Hilo walikuwa wakilifanya katika nchi mbalimbali. Mwisho kisha wao wakasema walikuwa tuwatie harufu nzuri pale ili wale watu waone kama ambaye kuna. Sasa kijana mwingine akija kutoka wapi? Kutoka Kenya, karibu bwana, ikhwa ikhwa, njoo waitwa. Kishaona wale bwana wanauawa bwana, asikia harufu nzuri, oh, mimi pia nataka hivi, avisho mabomu kulipulia mbali kule. Sallallahu alaihi wasallam. Hawa wachungeni waongo hao. Sisi tuzungumza ya kweli. Wayufsahu lahu fi qabrihi madda basarihi, kisha akunjuliwe katika kaburi lake upeo wa macho yake anapoona, yani afunguliwe katika ile kaburi lake la wapana. Na huyu ndiye yule atakayesema rabbi aqimis saa hatta arji'a ila ahli wa mali, ya rabbi simamisha kiyama ili nirudi katika mali yangu na watu wangu. Sababu ashajua yuelekea wapi? Peponi. Atamani kiyama kisimame sasa aende aswa peponi, pamoja na kuwa yopata ile starehe ndani ya kaburi lake. Ataambiwa alale, pumzika, lala. Pengine mtu aweza kuuliza, pale ndani ya kaburi pale si tutakaa miaka mingi sana? Kwa mfano wewe chukulia masahaba mpaka sasa zaidi ya miaka 1400 wako ndani ya makaburi, sio? Itakuwaje mtu atahisi ile miaka na ukaa, pengine labda kiyama bado akijasimama ipite miaka hata milioni mfano, Allah ndiye anayejua zaidi, lakini ipite miaka mingi, sote hatutoki nje ya aya inayosema qala kam labithtum fil ardi adada sinin qalu labithna yawman au ba'dha yawmin fas'al al-'adin. Kila mtu atahisi kama amelala pale siku moja tu Ama nusu au sehemu ya siku. Si kwa kuwa tuko kaburini miaka utajiona umekaa miaka mingi. Siku ya kiyama utakapofufuliwa utaona kama vile waweza kulala. Mfano wa karibu, sababu kulala ni ndugu ya mauti. Mtu aweza kulala siku hiyo amechoka siku mbili, hakuna mtu nyumbani, akalala hata siku mbili mfano. Kalala magharibi, wewe akiamka magharibi aona bado siku ni ile ile, kumbe hajaswali swala za siku mbili. Hamjaona watu wakifanyika hivyo? Hata wewe labda ushafanyikiwa hivyo. Siku moja unchoka ukalala, ukija ukishtuka hivi siku ya pili wewe una bado uko siku ile ile, kumbe ulilala Jumamosi, Jumapili unamka Jumapili usiku ndio unamka, hakuna mtu nyumbani, labda umechoka. Na ukishakuwa na zile pazia za kufunga funga zile hivi, giza hakuingii mwangaza, aweza kupitikiwa shekhi. Yatokea, na hiyo ni usingizi tu wa duniani. Kef bil maut, mauti zaidi. Kwa usione kuwa kwa kuwa utatiwa kaburini pale utaketi miaka na miaka na utaona ni kitu kidogo tu, ni wakati mfupi sana. Wacha mu'min, kafir atakapofufuliwa siku ya kiyama pia hatoki nje. Qalu labithna yawman au ba'dha yawm. Na tuna mfano mzuri wa ashabul kahf. Ashabul kahf sio kuwa wamekufa pale, walikuwa wamelala ile miaka waliolala zaidi ya 300 walikuwa wamelala, lakini walipoamka wakaulizana, kam labithtum? Qalu labithna yawman au ba'dha yawm. Na hii ilikuwa ni hapa hapa duniani, ni usingizi tu wa kawaida. Miaka zaidi ya 300 wamesema wenyewe kwa sisi tumelala siku au sehemu ya siku. Basi namna hiyo ndiyo mauti yatakavyokuwa pale ndani ya kaburi. Wale wanaoadhibiwa kwenye kaburi pia itakuwa ndiyo hali yao. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina, na tulikuwa tumelala, nani ametufufua kutoka katika usingizi wetu? Sasa jamaa za kutumia hii aya akasema, ona hata wale wakosefu pia watasema tulikuwa usingizini, kwa hivyo walikuwa hawaadhibiwi. Wewe wacha mzaha. Ile adhabu ya akhira wakiipima na ile ya kaburi wataona kama afadhali ile ilikuwa ni usingizini, kwa namna ilivyokuwa kali adhabu ya akhira. Sio haimaanishi kuwa walikuwa hawaadhibiwi kule. وقد ضل قوم من أهل الزيغ فأنكروا عذاب القبر. Na kuna watu waliopinda wakapotea katika hili jambo, wakakanusha adhabu al-qabr wa naimahu, na neema za kaburini wakazikataa zote. Zaimina anna dhalika ghairu mumkinin limukhalafatihi alwaqi', wasema hili jambo wadai haliwezekani kwa sababu la khalifu hali halisi. Qalu fa innahu law kushifa 'anil mayyit fi qabrihi lawujida kama kana alayhi, kwa sababu wasema tukimfukua yule maiti kwenye kaburi lake twampata yuko vile vile, hajabadilika. Walqabru lam yataghayyar bisi'atin wala dhiqin, na ukiliangalia kaburi liko vile vile, halijapanuka wala halijafinyika. Kwa wakawa wazungumza maneno kama haya. Haya ndio madai yao wao, watakawaone kwa macho hivi. Yani kama ambio kuna adhabu ya moto, haiwezekani bwana. Kwa nini? Kwa sababu mimi sijaona. Yasema yeye hajaona. Na hii yanikumbusha kama ukimwambia mtu kuna simu ya iPhone yapima pressure, yapima sukari, mfano mwambie, akwambia hakuna kwa sababu yatumia kabambe. Sasa wewe una kabambe, hujui wewe walionazo washaona. Sio kila ambacho wewe hujakiona hakiko. Ukifanya hivyo utakataa mambo mingi. Juzi nilitaja ile ilmu sisi tulionayo chache, zaidi ya 99% ya vitu katika ulimwengu hatujui sisi. Yani wewe unachokijua wakipa asilimia gani katika ulimwengu? Wataka tukupe 10? Wewe alama 10, haile 90 usojua. Yani ukiwa wewe utakataa kila ambacho wewe hujakiona, ama kwa vile wewe hujui, basi utakataa mambo mingi ambayo yako kweli, wewe utayakataa. Kwa nini? Kwa sababu sema mimi sijaona. La, masala si wewe unaona ama ukuona.
Kuwepo au kutowepo hakutegemei wewe kujua au kuona. Wewe ni mtu mdogo sana kujifanya unataka kujua mambo yote au kuyaona mambo yote kwa macho. Alafu tofauti ya huyu aamini ghaib na huyu haamini ghaib iko wapi? Iko katika mambo haya. Huyu haamini ghaib na huyu haamini ghaib. Lakini hawa ndio watakaokuwa katika wale ambao siku ya kiyama watakapokuwa waadhibiwa waulizwa, afasihrun hadha am antum la tubsirun? Haya sasa jibu, huu moto mlikuwa mkisema ni huu ni uchawi huu, hamuoni sasa? Mpaka aje aone ayanan kwa macho yake aadhibiwa, ndo atajua kumbe ilikuwa kweli.
هذه الحياة